Funzwa na mamae, ulimwengu utamfunza yeah. Wahenga walisema na kumbe kweli sikio la kufa waga halisikii dawa. Leo ninayaona,
Eti unajitaga kiboko ya wadada unacho.
Hivi Vani, kama unashindwa kunihudumia mahitaji yangu madogo madogo na ingali nipo nyumbani, ukinioa utaweza kunihudumia kweli?
Joyce, una maana gani kusema hivyo?
Toka nimekuomba shilingi 50,000. Ni wiki 3 sasa zimepita. Unanizungusha tu, nitakupa baadaye. Maana nitakupa kesho. Mimi hayo maisha siyawezi.
Najua kwamba una shida ya pesa, na mimi kama mwanaume wako ni lazima nikutimizie mahitaji yako. Na unavyoona hiki chombo, bosi alikuwa ameninyang'anya kwa ajili ya madeni nilionayo. Ila baada ya kumshirikisha mzee, maana ndo kama mdhamini wangu, kuna kiasi cha pesa alinisaidia kutoka kwa bosi, na ndipo jana bosi akawa amenirudishia chombo niweze kufanya kazi na kulipa madeni yangu ninayodaiwa.
Ngoja tu niwe mwazi kwako Vani. Kwa ugumu wa maisha ulionao, huna haja ya kuwa na mwanamke kama mimi. Na hiyo hela najua mimi nitaipata vipi.
Sasa wewe, mimi nimekuja kukuaga, muda wangu wa kurudi shule umeshaenea.
Sawa, haina shida. Unategemea kurudi lini shule?
Ijumaa mosi.
Jumamosi. Oh. Fanya kitu kimoja. Nitafute Ijumaa ili kusudi nikuangalizia chochote kile nitakachokuwa nacho kitakusaidia njiani.
Sawa bro, haina shida.
Na kitu kingine nikuombe. Kipindi ukiwa shuleni ukipambana na masomo, jitahidi sana kujifunza kazi za mikono. Ikitokea umemaliza shule wakati ukisubiri ajira, ile kazi itakusaidia.
Sawa bro, ushauri wako nitaufanyia kazi. Na vipi, Brother Salumi yeye yuko wapi?
Brother Salum yuko ghetto. Yuko na mgeni.
Mgeni? Itakuwa ni mwanamke huyo.
Ah. Tunajua kile cha Salum.
Hivi pesa ya kuwapatia wanawake wanatoa wapi?
Hata mimi sielewi. Ila kitu ambacho nakifahamu na kitu ambacho nakiongea mara kwa mara kuwa yeye ni kiboko ya mwanamke.
Da! Ni hatari. Bro, mimi acha nikuache, takutafuta yeye Ijumaa.
Hamna noma.
Ah, sawa.
Kwa hivi.
Sikiliza mpenzi, kwa nini mambo madogo unataka kuyafanya kuwa makubwa kiasi hicho? Na hapa nilipo na kama shilingi 20,000 ya bosi, naomba nikupatie hiyo nyingine, nipatie kama siku 2 nitakuwa nimeshaipata.
ila sijaona ona mwenye uzuri kama wako. She my everything, my everything. Wewe ni mama wa mimi. She is my everything, everything. Wewe ni mama,
Na iwe kweli.
Ya, na uhakika kwa sababu naamini mimi bila wewe siwezi kuishi. Na kingine, kupenda hadi najionea hivyo. Ni kiss basi.
Nitakukisi siku kumalizia ile iliyobaki.
Sawa.
Vani, naomba nipeleke nyumbani.
Mimi ni nani kwako hadi nikupinge bosi wangu? Twende.
yani kama ndoto kukupata we mtoto. Nilipitia changamoto, nilikuraga na msoto. Hivi kwa nini leo mimi nikuseme vibaya? Eti mimi ya nini nikutangaze vibaya?
Bae, Nimeshamalizana na shemeji yako.
Da. Hakika ni kiumbe cha ajabu sana. Mwanamke umekutana naye leo, leo hii hii umelamba na asali.
Ngoja nikwambie kitu. Unachoweza kukifanya leo, usisubiri ukifanye kesho, sababu yatatokea kesho huyajui.
Salumu, maisha uliyochagua sio mazuri hata kidogo.
Yaani maisha naishi mimi sio mazuri. We maisha unayaishi ukisubiria kuajiriwa kwenye makampuni ni maisha mazuri?
Salumu, nini tena?
Aisee, kuna wanawake hawakuzaliwa lakini walishushwa tu duniani.
Unamaanisha nini?
Maana yangu utaijua nikimaliza kuongea naye. Tulia hapo hapo.
Asiyefunzwa na mamae, ulimwengu utamfunza. Yeah. Wahenga walisema na kumbe kweli sikio la kufa waga halisikiagi dawa. Leo ninayaona.
Eti unajitaga kiboko ya wadada,
Samani,
Ongea na kusikiliza.
kwa muonekano ulionao na uzuri usiokuwa na mfano, unanifanya niinue macho yangu mbinguni niseme asante kwa Mungu kwa jinsi alivyokuumba na uzuri wa kipekee.
Asante.
Mimi naitwa Salumu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Wow. Sifa na heshima ziwarudilie wazazi wako, sababu wamekupa jina linaendana na uzuri wako.
Asante.
It's okay. Haina haja ya kuniambia asante, ila mimi nikwambia asante sababu umenipa nafasi ya kuongea na wewe. Na tarehe ya leo itabaki kuwa kumbukumbu kwenye historia ya maisha yangu, sababu nimekutana na mwanamke mrembo mwenye muonekano wa kipekee hapa duniani. Unaweza kuniruhusu nikwambie kitu?
Yeah, naambia na kusikiliza.
Sisi watu weusi na roho zetu huwa ni nyeusi, na huwa tunamsifia mtu kipindi yupo tena duniani.
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha roho yangu ifanane na ngozi yangu. Nahitaji nikusifie kwa vitu vya thamani vyenye Mungu alikuumba navyo. Kuna msemo wenye watu wanapenda kuutumia, eti kila mwanadamu ana kasoro yake, lakini nikijaribu kukuangalia chini hadi juu, sioni kama una kasoro yoyote. You are so beautiful. Natumia lugha hii ya Kiingereza ili mzungu ajue nini namaanisha. Joyce, nahitaji kuwa mfungwa wako, nikutumikie siku zote za maisha yangu. Nitakupa unachokitaka na kwa muda unaotaka wewe.
Kweli?
Ya, na sihitaji kutumia maneno, nahitaji kutumia vitendo. Tunaweza tukaenda sehemu, kuna kitu nataka nikupatie.
Kitu gani hicho?
Ni surprise.
Yeah, sawa.